Miezi kadhaa imepita toka DJ Mushizo Mshizo Utawaua kupata ajali ya kuungua moto na kupeleka hospitalini, japokuwa ni taarifa ambazo zilitangaza na hazikuzungumziwa sana, lakini bana, kwa mara ya kwanza kabisa bana, DJ Mushizo amekuja na kufunguka ya moyoni kutokana na kilichofanyika na baadhi ya kipindi ambacho alikipitia baada ya kupata ajali hiyo. Mushizo bana alipata ajali ya kuungua moto akiwa nyumbani kwake, yani nyumba ilishika moto na ikasababisha akapata majeraha na kuwaishwa hospitali. Sasa kupitia Instagram ya kake kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu kabisa bana, Mushizo alikuwa ameweka ujumbe huu hapa na kusema hivi: Alhamdulillah, kila jeraha lina hadithi yake na yangu ni ya mapambano na matumaini. Si mwisho bali ni mwanzo mpya. Safari yangu ya uponyaji haikuwa rahisi. Kulikuwa na siku ambazo nilijihisi kukata tamaa ya maisha, siku ambazo nilijiuliza kama ningeweza kuendelea kuishi, lakini nilikuwa na sababu ya kuendelea kwa kuwa upendo wa wale walionizunguka, imani yangu kwa Mungu na azma yangu ya kuishi maisha kamili. Asanteni wote, hakika Mungu amejibu maombi yetu. Huu ni ujumbe ambao ameuandika DJ Mushizo na nadhani kwamba amejaribu kutweka sawa tu kwamba anaendelea vizuri kwanza, lakini pia amejaribu kueleza kwamba amepata love ya kutosha sana kutoka watu wake wa karibu, mashabiki na watu ambao pia walikuwa wanamuombea na watu ambao pia wamehusika kwa namna moja ama nyingine katika kumtoa msaada kwa namna nyingine ama kumpa support kwa kila ambacho amekuwa akikipitia. Na hii inaonyesha kabisa kwamba DJ Mushizo yupo tayari kuweza kurudi kwenye game na kuendelea na harakati zake za sanaa, japokuwa amekuwa kimya kwa muda mrefu, lakini hii ni moja kati ya message ambayo ameitumia kuweza kuwatoa hofu mashabiki zake na kuambia kwamba pamoja na kwamba alipitia kipindi cha kutaka kukata tamaa na maisha na vitu kama hivyo, lakini amesimama, imani yake kwa Mwenyezi Mungu imefanya amesimama, na huenda very soon tukamuona akirejelea shughuli zake za kawaida, shughuli za sanaa. Of course DJ Mushizo ni miongoni mwa ma DJ ama miongoni mwa watu ambao waliibuka tu lakini wakapata umaarufu mkubwa sana kwa kipindi kifupi, na alipataga fursa kufanya kazi na wasanii wakubwa sana akiwemo Rayvanny. Sasa nadhani kwamba kwa ukubwa wake akirudi kwenye game pia nadhani kwamba mashabiki watakuwa wapo tayari kwa ajili ya kuweza kumpokea, sababu alishaweka mark na alama yake sana tayari kwenye game la muziki wa Bongo Flava na sanaa kiujumla. Sasa ujio wake sidhani kama utakuwa na tabu sana, lakini pia ni vizuri kuona kabisa kwamba amerejelea na anaendelea kupata nafuu samahani, kuweza kupata afya yake ya kawaida. Tumuombee Mushizo bana arudi kwenye game na aendeleze pale alipoachia, si ndio?